Enyi wapenzi watizamaji, nachukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniafikia leo kuwa mbele ya kamera hizi na kuelezea yale ambayo niko nayo leo. Ama leo ndugu yangu Muislamu na hata asiokuwa Muislamu, Mkristo, Mbaniani, Mrokole, Muislamu na adian, dini zingine zote na hata wale wasiokuwa na dini, nataka tusimulie ulimwengu wa vibwengo vibwengo, majini majini, mashetani mashetani, na sizungumzii historia yao, wanatokamana na nini, wako wapi, bali nazungumzia athari zao kwa jamii. Athari za kijini ni athari ambazo ni muhimu tuzitaje, kwa sababu kuna watu wengi wana changamoto za maradhi na matatizo kama haya. Kuna watu wengi wameshindwa kufikia malengo yao, wamerudi nyuma kiuchumi, wamerudi nyuma kimahusiano, wamerudi nyuma, fikra zao zimedumaa kwa sababu ya matatizo kama haya. Matatizo ya kijini ni sehemu ya mashaka na ni sehemu ya maradhi na ni sehemu ya shakawa, ya misukosuko ambayo binadamu anaipata. Ni hakika ukizungumzia mambo ya sihr, mambo ya uchawi, sio mambo ya khurafati wal bid'a, ni mambo ambayo yamesadikishwa na Qur'ani, yakaelezewa ndani ya Sunna, na ni mambo ambayo kwa kweli tusiende ende, itakiwa tujikinge, lakini tujue athari zake. Kwa hiyo leo insha Allah biidhnillahi alkarim nitaelezea darsa hili, nitaelezea maradhi yanayotokamana na majini, alafu mal ilaj ni nini tiba yake, tutaelezea hapo mbeleni insha Allah. Ndugu yangu mtizamaji, mtu anaweza akasumbuliwa na matatizo ya kikazi au ya kindoa, akawa anasumbuliwa na matatizo, changamoto mbalimbali, lakini asijue ni nini kinachomsumbua. Sasa nitataja dalili 41. Hizi dalili 41 ni uthibitisho wewe una maradhi yasiyotibika hospitalini. Nikitaja hizi alama 41, namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikie nizikumbuke zote. Dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza akawa anasumbuliwa na jini na shetani wa kijini, na yule jini asijitokeze, mtu hapandishi, lakini akawa anasumbuliwa na tafrani za kindoa au kikazi, akashindwa kuelewa nini kinachomrudisha nyuma. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini katika kiwiliwili chake, au tunaita mas, zimemgusa. Kwanza kabisa, nambari 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na hata kubana kifua. Dalili ya pili, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili namba 3, kuumwa tumbo sana chini ya kitovu kwa wakina mama. Dalili namba 4, maumivu makali pamoja na ganzi hasa sehemu za mikono pamoja na miguu. Dalili namba 5, kizunguzungu na hata kuzimia. Dalili nambari 6, kina mama kuumwa tumbo sana wakati wa kalenda zao na kupata damu nyingi au damu chache sana. Dalili namba 7, wakina mama kupata maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Dalili namba 8, kuwa hamu sana na mwenza wako, na mume wako au na mke wako ukiwa naye mbali, lakini akiwa karibu hamu hutoweka, na kama ni kwa mwanaume ndo wakati wa kuishiwa nguvu. Dalili namba 9, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Dalili namba 10, maneno machafu na maneno makali kwa mwenza, kwa mume au mchumba, kwa mke au mchumba. Ukiwa naye karibu unatokwa na lugha kali na maneno makali, alafu punde tu unaanza kujutia kwa nini nimemjibu maneno kama haya. Hii nafikiri ni dalili nambari 10. Nambari 11, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma yako au pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu na wasiwasi juu ya hili. Dalili nambari 12. Dalili nambari 12, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili namba 3, kuharibika mimba mara kwa mara. Dalili namba 4, kutokushika mimba bila sababu za msingi. Dalili nambari 15, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Dalili nambari 16, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Mara kwa mara unaamka umechafuka, kama ni mwanababa au kama ni mwanamama, na mara nyingine unapata na maumivu. Na dalili hizi zinaweza zikaja na watu unaowaheshimu, ukaota unafanya tendo, we mwenyewe ni mwanamke unaota unafanya na mama yako mzazi. In short, ukiamka hauwezi kujifeel well, utajifeel bad sana. Kwa nini namuota mama au unamuota baba yako? Hii ni dalili nambari 16. Lakini dalili nambari 17, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, ndoto chafu sana. Dalili nambari 18, kuota upo kwenye choo kichafu, taka kujisaidia katika choo kichafu. Dalili nambari 19, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, unafanyiwa uadui, umezingirwa na maji, kifo, jeneza, na unatumbukia shimoni. Na hata ukiamka katikati ya usiku majasho yanakutoka na unakuwa na hofu ya hali ya juu sana. Dalili nambari 20, hofu bila sababu, hasira, uvivu, hofu na kulia bila sababu. Kuna watu wanalia biadna sabab, kwa sababu ndogo au liau hal asbab, bila sababu, bila chanzo, lakini huwa ana hasira, anaanza kulia. Hii ni dalili nambari 20 ya mtu kuwa na madudu kichwani yamempata. Dalili nambari 21, dalili nambari 21, kukosa usingizi au usingizi mzito sana mpaka sala ya asubuhi na kushinda. Mtu halali halali, na kama atapata usingizi usiku mkubwa au anakuwa na usingizi mzito hata akiwa kazini analala hovyo, hili ni tatizo. Dalili nambari 22, usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiliza khutba za Ijumaa, lakini mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Dalili nambari 23, kupenda laghwi, vitu vya kipuuzi, michezo au vipindi vya TV au redio visivyokuwa na maana. Dalili nambari 24, kujikubali, kujiona mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Mtu unajihisi tu hutaki kuchanganyikana na watu kwa daladala, hutaki mtu akuguse, yani unahisi ile hadhi. Wazungu wanasema don't complicate yourself, usijikubali mwenyewe, wacha watu wakukubali. Lakini unakuta una mashauzi, una tabarruja, unajishaua. Maana yake hupendi kuchanganyikana na watu, hupendi kula na watu, unaona kama wana corona, yani unajiona proud kwa kiasi kikubwa sana. Lakini maskini ni ishu ya mashetani, ni ishu ya majini. Dalili nambari 24. Lakini dalili nambari 25, kusahau na kuchanganikiwa pamoja na kusinzia ndani ya sala. Ndani ya sala hufai hata kuwa imamu, kidogo tu ushakosea rakaa. Mara nyingine hizi ni adila za mashetani. Lakini dalili nambari 26, kulia, kucheka, kusema na hata kupiga kelele usingizini, jinamizi. Mtu huweseka sana, ukiamka usiku, wewe ulikuwa unasema nini wewe? Anaweseka. Lakini dalili nambari 27, kulishwa uchawi kwa kuota kula nyama za maiti au kula vitu kama nyama. Na yeyote ambaye amemezeshwa nyama basi huwa akiamka anahisi kuna kitu kimekaa hapa. Hili ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa katika dalili za maibilisi. Mwenyezi Mungu atunusuru kwayo. Lakini pia dalili nambari 20 na kadhaa tena, 28, dalili nambari 28, kuota mambo yakawa kweli na hali huna uchamungu wa hivyo. Yaani wewe unasema mimi bwana nikiota msiba lazima mtu afe, lakini maskini huna hata swala moja unaoiswali. Huo ni uwalii feki. Hatusemi ndoto zote ni hovyo, lakini pia mashetani wanakulimoti wewe baadhi ya mambo unayahisia na yanakuwa kweli. Na kuna watu wanasema mimi kichwa kikiniuma upande basi kuna mgeni anakuja, na anakuja kweli. Na kuna watu husema mimi mume wangu akizini najua, na anajua kweli. Na kuna watu hawaachi zini, hawamuogopi Mungu, humuogopa mkewe, kama kina nini tu atanaambia, atajua. Hizi zote hizi ni athari za majini, majini hao. Dalili nambari 29. Dalili nambari 29, kuota unafanya mashauri na mizimu. Unaota unafanya mashauri na babu yako na bibi yako marhumu na babako mzazi. Wasiojua asema mzee ananijia sana, itakiwa ni mchomee ubani. Anakujia wapi? Yeye mwenzio yupo barzakhia huko, anakujia wapi? Hizi ni athari pia za wadudu. Dalili nyingine za athari za majini, kuota unazikwa au mnamfanyia mazishi mtu mwingine. Na watu wanaota sana anazikwa, anaingizwa kwa mwana ndani. Hizi zote ni katika taathira za mashetani. Hii ni dalili yetu nambari 30. Dalili nambari 31, kuwa na wasiwasi. Kuwa na wasiwasi muda wote, unaona kama mikono yako haiko sawa na wenzio, kama mmoja mwingine mfupi, kuhisi kama unanyoka pembeni, kuhisi kama watu wanakutizama wewe, na kupenda kukaa faraghani, kupenda kukaa sehemu ya giza na mfano wake. Dalili nambari 32, lakini pia kupata matamanio kuliko afya ya kibinadamu. Unajihisi mwenye matamanio sana mpaka unaharibikiwa. Kama ni mwanamume, ukimwona mwanamama akipita hata kwa daladala huwezi stahimili, pengine ukamshika mkono kwa matamanio. Hii si baleghe, maradhi. Na mwanamke naye, adia mwanamke atongozwe, lakini mara husema yeye. Kuna ile khulqia maumbile, lakini haifikii hapo, ukawa daraja ya mnyama. Kad karramna bani adama bwana.
Mwanadamu amepewa heshima. Mwanadamu ana faiba, Ana haya mwanadamu katika uso wake, kwa sababu mwanadamu ametukuzwa. Asante sana ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtizamaji, hizi zote hizi ni taathira na ni athar za mashetani. Ukiwa na dalili hizi, si lazima uwe nazo zote, hata uwe nazo baadhi tu, wewe tayari utakuwa ni mwathirika wa majini. Hili katika hizi dalili nimezitaja biijaz, nimezitaja mukhtasar, ni kalma wajiz, maneno machache lakini zinatangaa, zinaendelea. Lakini hiki ni sehemu ya kipimo chake. Ukiwa na alama hizi, jua wewe umeathirika na athari hizi mbaya sana. Lakini inshallah kheri, tuhamie kipimo chingine cha pili. Naomba ni kupime kwa upande wa pili ambao ulama wametuwekea, na kupima hapo ulipo kwa Ayatu Kursi. Ayatu Kursi ni aya kubwa, ni aya nzito, ni aya ambayo ikisomwa pahala shetani hakanyagi, hafiki, hudhalilika. Na uzito wa Ayatu Kursi ni aya ambayo ilivyoshuka kutoka mbinguni, nazalat maaha 30 malak, ilishuka na malaika 30 Ayatu Kursi. Ayatu Kursi, hata Iblis mal'un alikiri ni ulinzi, alimfundisha Sayyidina Ali Ayatu Kursi. Sayyidina Aba Huraira Abdurrahman bin Sakharin alisomeshwa Ayatu Kursi na jini, kwa sababu siku ya mwanzo wakati yupo katika Baitul Mali al-Muslimin akiwa ni harasa mlinzi, alikuja mwizi akamkamata, akamwambia wewe unakuja kuibia Waislamu na kupeleka, ambia usinipeleke leo kwa Mtume, a'tadhar, nimedharurika tu, naomba udhuru, sirudii tena. Akamsamehe. Mara ya pili akamkamata tena, akamwambia wewe nakupeleka, ambia nitaenda katwa mkono yake, siji tena. Mara ya tatu akamkamata, akamwambia sasa sikiliza bwana, mimi nakufundisha maneno, ukiyasema hayo maneno lanajia hapa unioni. Maneno yenyewe Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ila akhiri hadhihi alaya alkarima alazima hiya bahrun la sahila la. Akamsomea mpaka mwisho wa Ayati Kursi, akaambia mimi ni ibilisi bwana, sio binadamu. Ali alivyokuja kumhabarisha Mtume zile habari, Mtume asema sadaka wallah walakinahu lakadhub. Sadaka wallah, amesema kweli japokuwa yeye ni mrongo, lakini hili la kweli. Na Sayyidina Abu Huraira akawa anasoma Ayatu Kursi, na katika aya za uganga, arruqya ni uganga. Ukisikia hii mganga usishitishike, ndio Kiswahili sawa, eh? Kiarabu ni tabibu, Kizungu ni dokta. Kwa hiyo arruqya maana yake ni uganga. Ile neno la ruqya limekuja pahala mwingi ndani ya Qur'ani. Waqila marraqa wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaq, pakasemwa marraq, yuko wapi mganga? Yuko wapi mtu wa ruqya? Arruqya. Sasa uganga, kuna arruqya ash-shar'iyya, kuna uganga wa kisharia ndio huu tunaozungumza, ambao Jibril alimzingua nao Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bismillah yarkika wallahu yashfika min kulli da'in yudhika wa min kulli ainin a'inin, bismillah yabrika min kulli da'in yashfika Wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi ain. Haya mambo yetu hatuwezi kuyahepa. Ukiingia kwenye interneti utakuta ayat ar-ruqya ash-shar'iyya, aya nyingi utakuta kuna ruqya Abdurrahman Sudaisi, Imam Haram Makka, Sheikh Hudhaifi, utakuta ruqya yake, huyu mwingine Shuraim, utakuta zipo ruqya zao. Sasa miongoni mwa aya za ruqya, ayat Kursi. Hii ayat Kursi pia inamfichua mtu mwenye alama za majini. Zinakufichuaje? Nisikilize. Kibarul ulama rahimallahu mashaikhana wa ulamaina, Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe wetu na wanavyuoni wetu kwa kutupikia na kutupakulia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanatuambia hivi ulama, wanasema mtu akiziba jicho la kushoto, yani mfano wewe unaonitizama hivi sasa, nitakwambia ufanye hivyo. Ukiziba jicho la kushoto hivi, halafu yombo ni yako ilobakia jicho la kulia siliko wazi, unanitizama nalo mimi machoni ilo jicho. Ukinitizama nalo, nitizame hivi, usianze kuindicate kupepesa, nitizame. Ukinitizama machoni mwangu mimi itakiwa nisome kimoyo au kwa sauti, ila kimoyo ni bora zaidi. Nikusomee Ayatu Kursi ile ambayo imeshushwa na malaika 30. Nikishamaliza kusoma huku, unanibadilishia jicho jingine kwamba fanya hivi, kisha unanitizama na jicho la kushoto mpaka namaliza Ayatu Kursi kwa moyoni au kwa sauti. Inatakiwa ukiwa ni asahiha, huna mas, huna sihiri, huna jini, uko msafi mwilini, basi mpaka kipindi au kitambo cha kusoma Ayatu Kursi, basi wewe utanitizama hivi hivi. Lakini kama una sihiri au una hasadi au una aini au una jini shahwadha, vyote hivyo, ili jicho alitobaki lazima litaleta taarifa. Taarifa ziko za aina nne. Ya kwanza, ukinitizama utaona ilo jicho lako kama limeingia kitu cha uchungu. Watu wa Mombasa wanaita kitu cha utungu. Yani maana yake utaliona kama lina chumvi, litachonyota, utashindwa kustahimili kwa uzito wa Ayat Kursi. Na ni nzito, simekwambia imeshuka na malaika 30 bwana. Unaona Qurani mchezo? Wallahi hapa mimi ndo imani yangu inazidigi. Maana mimi namtizamaga mtu hata simuoneshi nasoma. Yani mimi kwa mfano mtoto amekuja hapa kwangu hataki shule. Maana kuna watoto hawataki kwenda shule. Kama hawataki kwenda shule hufunga sauti husema majini ili asiende soma. Kwa hiyo kawabubu ghafla kushughulika familia. Basi hivi ndo vipimo ambavyo vinafaa kutambua. Hakuna kutizamia kwengine. Hakuna kutizamia kwengine. Lakini kuna watu wasema, Sheikh, hebu nitizamie, unaona vipi? Na kutizamiaje mimi? Nitajuaje mimi? Jambo la kesho sijui. Jambo la kesho sijui. Msimamo wetu sisi ramli hazifai hata kidogo. Kwa hiyo athari itakayopatikana kama mtu anayo hayo mambo, basi utakuta akinitizama nikianza kusoma, utaona lile jicho litaanza kupepesa sana, kila mwisho kabisa litaanza kutoa machozi hilo jicho. Sasa wanawachuoni hao wanasema ukiona ni jicho la kulia ndo lilicheza, basi huyu mtu ana majini, lakini wamesilimu wale majini, ni Waislamu. Hata Muislamu anafanya waasi, kwa hiyo wameshikwa na tamaa, wamemwingia, ana majini Waislamu. Lakini kama athari ni jicho la kushoto, huyu bwana mkubwa ana majini wa kikafiri, hawakusilimu, na hawa ndio shari zaidi, hawa wamemwingia. Na kama atacheza macho yote, ana majini Wa Kiislamu na wa kikafiri. Binadamu anaweza akabeba hata majini 100 katika mwili wake. Na majini ni mtihani wa hali ya juu, huwezi kusalimika. Na washangaa baadhi ya wale watu ambao wanaombaga majini kwamba babu yetu alikuwa na jini sana, muomba aniingie. Usitamani, usitamani ndugu yangu Muislamu, utaadhirika. Kuna watu hawana raha tena, muda wote huhisi kufa. Huhisi kufa kwa sababu, kwa hiyo haya ni maradhi. Lakini miongoni mwa dalili pia si kupepesa macho tu, pia wakati wa kupimwa unaweza ukaona kama roho inatoka au kifua kinabana, unakosa pumzi wakati kitambo ya kusomea sura hii, au unaweza ukajikuta unayumba sana au ukadondoka. Haya yote yanawezekana. Sasa nataka nikupime hapo ulipo na haiwezekani eti zile dalili nilizokutajia usiwe nazo afu macho yapepese, hiyo habari hakuna. Na haiwezekani zile dalili unazo alafu macho yasipepese, vinaenda sambamba. Ukiwa na dalili 5 tu, basi hayo macho lazima yatayumba. Nikupe uzito wa maneno ya Allah. Naomba uzibe. Tuanze na jicho gani? Anza la kushoto, tuanze kufungua la kulia, kwa sababu sisi ni watu wa kulia kulia, ashabul yamin. Ziba hilo jicho, nikuombe tu kaa chini, usije ukawa umekodolea TV yako umesimama ukadondoka, wasema Sheikh keshani dondosha hapa. Naomba uzibe ni udhihirishe uchawi au majini walokupata. Huu ndo uzito wa Qur'ani. Ayatu Kursi ni aya nzito, ni aya nzito sana. Na ndo uone sasa muujiza wa Qur'ani. Majini kwa kweli ni viumbe dhaifu sana, ni ukorofi wa bure. Tunawaliza, tunawaadabisha, tunawatandika kupitia hii Qur'ani. Na wanaujabali wazuie maneno ya Allah yasiwaumbue, wayazuie yasiwaumbue, haliwezekani hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Na mwingine anayejinasibisha ana tiba iliyokuwa bora mbali ya Qur'ani, huyu kachelewa, wallahi kachelewa, kachelewa sana. Na Qur'ani ni kusoma vile ilivyo tu, na idadi waloweka wanachuoni. Hakuna Qur'ani mpya, sijui ukifanya hivi itakuwa hivi. Qur'ani alimradi tu ukiitendea haki, ukaisoma na udhu, ukapanda sauti na ukaweka sauti nzuri, ukawa mujawidu sauti, basi vile vile kisomo chako kitakuwa kina athari. Kwa hiyo kaa chini ndugu yangu, nikupime. Ziba jicho la kushoto. Tayari eh? Haya, nitizame na hilo jicho la kulia. Naanza kusoma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hilo jicho la kulia kama limepepesa pepesa, basi una majini wa Kiislamu. Hebu tuchunguze na la kushoto. Sasa hivi sasa ziba la kulia, tuangalie la kushoto. Ziba hivi afu fungua. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Haya, kama zile dalili unazo, umetingishwa, utajua mwenyewe alama gani imekukuta. Ulipatwa na hofu, uliyumba, ulitetemeka, ulidondoka, macho yalibubujikwa na machozi. Inshallah, kwanza nikwambie pole, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kukudhihirishia yale uliokuwa nayo.
Ama leo tumetoka kwa khutbatul Jumaa, nilitaka hapo hapo tufanye tena vile visomo hatari vya arruqya sharia, uone majini wanavyodhalilika. Lakini leo insha Allahu kheri utanisameh, sitofanya visomo leo, lakini ilaji utapata insha Allah. Ilaji hii ni hatua ya mwanzo. Hatua ya pili, unatakiwa ukoge maji ya hasad. Hasad tushaielezea na tutaendelea kuielezea, lakini si leo. Lakini almuhimu, mtu yoyote mwenye mas asianze moja kwa moja ruqya, aanze kukoga hasad. Hili la hasad tutakuja kukuelekeza utakoga vipi hasad popote ulipo. Baada ya hasad, hatua ya pili unatakiwa uelekee qibla, iltijahi alqibla, uelekee qibla. Ukishaelekea qibla, ukielekea qibla unatia nia kwanza, unafanya istighfar, unakiri madhambi yako na unamwambia Allah kama haya yalionipata ni kutokamana na madhambi yangu, na kuomba unisamehe ya arhamar rahimin. Lakini pia mwili wako utahirishe, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ani shirki, tahara ya mwanzo, uondoshe makongwa yote, mairizi kama umeshawahi kuvikwa, vitu ambavyo ni itikadi vinakulinda katika mwili, matalasimu, ondosha katika mwili wako. Hizi ni sheria za arruqya. Lakini ukikaa eneo la ruqya, jitahidi uwe na udhu. Udhu ni silaha ya muumini. Lakini pia ukikaa sehemu ya ruqya, jitahidi zile picha za dhat al-arwah, za viumbe vyenye roho, kangaro, samaki, visiwemo. Na eneo lako la ruqya lisiwe limeshawahi kufukiwa kitu chini kwa dhamira ya kujikinga na wewe, si kinga ya kisheria. Sawa eh? Lakini pia sambamba na hilo, baada ya hapo sasa utasomewa wewe. Mfano ukiwa mbali, itakuwa ni vizuri kama una kaka yako, arhamu wako, asiokuwa janibi wako, mwambie akushike kichwa. Ukiwa unaelekea kibla, weka headphone, alafu sisi tunavyo visomo online tutakusomea au tutakusomea kwa WhatsApp call, inawezekana. Lakini kama utakuja hapa, taratibu ni hiyo, utasomewa kwa sauti ya juu na sauti mzuri. Na insha Allah alokuwepo eneo la ruqya au wote waliokuzunguka eneo la tiba, wote itakiwa wakutilie nia, na tabibu anayekutibia atie nia, na we mwenyewe vile vile itakiwa ufanyiwe ruqya hiyo, ruqya hiyo, ruqya hiyo, ruqya hiyo. Lakini kabla ya ruqya kuna mafuta ambayo nitayaeleza muda mchache insha Allah. Lakini haya itakiwa unayapaka mwili mzima ili kusababisha ibilisi asifanye vurugu. Baada ya ruqya hii iliyosalimika, upate bukhuri kidogo, bukhuri, mafukizo. Baada ya mafukizo upate vitunguu saumu punje 7 na ndimu 3. Kuna njia ya kuzipaka, hayo utakuja kuelekezwa. Ukiamka asubuhi we mpya mpya kabisa, usikii ganzi, usikii kichwa, na utalala usingizi wa ajabu. Pengine hujai kulala usingizi wenye raha kama ni mzito lakini mzuri. Alafu pia siku ya pili utafanywa ruqya, utatadhawak kwa chakula cha dawa ambacho kimechanganywa viungo vingi mpaka vinaleta karaha. Hii ni muhimu sana chakula hiki, tushai kuelezea katika baadhi ya durusi. Kinasaidia yule alofungika kifungo cha uchawi au hedhi sokoma istihadha, wa hiya raqdhatun minashaitani, mguso wa shetani ule wa damu, mtu anakuwa mutahaidh mutawaliyat, inafululiza haikomi. Baada ya hapo unatakiwa upatiwe dawa. Sasa insha Allah kazi hii inafanyika kwa aliokuwa karibu, aliokuwa mbali tamuelekeza oga maji ya hasad. Manake nsiishie hapa, umetueleza dalili za majini, sasa tunajikomboa vipi? Sasa ndo nakuelekeza wewe uliokuwa mbali, insha Allah tutakufanyia haya. Utaelekezwa namna ya hasad, utaelekezwa namna ya kufanyiwa kisomo, lakini utatumiwa dawa, na hata ukija karibu utatumiwa dawa. Hizi dawa zetu hizi zipo kopo 8.
Kuna robo dozi, kuna nusu dozi na kuna dozi kamili. Robo dozi ni chupa tatu. Kwa kifupi tu nitagusa hizi chupa tatu hizi. Unajua kule kwenye vile vitabu vya wanachuoni, wao wenyewe ndo wametufundisha, wametuandikia dawa za majini, wameeleza bakalhadi, tufahul jinni, wameeleza mietsaila, wameeleza vitu kibao, nyasi zile za baharini nishasahau jina lake, sijui zinaitwa nini. Wameeleza sana mkunazi, mti wa sidiri, wameeleza sana zeti zaituni, wameeleza mafuta ya tini, wameeleza laimuna, ndimu, basal, kitunguu maji, mafuta yake, wameeleza mafuta ya khardari kupambana na vitu hatari kama hivi, lakini wameeleza pia uzito wa mafuta ya miski na hivi vitu mkweli. Hawa wanawachuoni wameeleza wakasema hivi, faida 40 za miski. Miski ina fawaida 40. Miongoni mwayo miski ile nyeupe, mtu mwenye jini mahaba akipaka tundu zote za mwili kwa muda wa siku 40 bila ya qiraati, anamdhoofisha jini anayemsumbua, kisha yule jini anaondoka. Kuna watu hawanielewi, kuna watu hawanielewi tena, atasema ah, shekhe bwana, yani fasaha yote kila anachoongelea majini tu shekhe, kila saa nagusa majini. Muombe Mungu akusalimishe hivyo hivyo na jeuri yako yasikupate ndugu yangu. Yani muombe Mungu akusalimishe hivi hivi, lakini wagonjwa wanajua wenyewe. Jana tu nazungumza na mamangu mmoja USA, na hakuwa mmoja, wengi. Mwenyezi Mungu amejalia dunia kunikunjulia, kunikunjia, naongea na pande mbalimbali duniani. Mama huyu yuko nchi ya Amerika. We mwenyewe unaomba Mungu, Mungu jalia nsife niende Marekani, siku nikikanyaga sitoki. Maana unaona pepo ndogo, na ukifika huko watu wanaigiza pepo kweli. Sisi tulishawahi kwenda Masaki enzi hizo, tunafanya jaula zetu, tuna jaula makami wal intiqal, kikundi cha tablighi. Tulipofika Masaki tu enzi hizo, shekhe, tunafika kwa geti ile, kufika kwa geti tushaonwa. Hodi tunaingia, ambia wewe ongea hapo hapo, tunakusikia. Mtu yuko chumbani kwake. Allahu akbar, mnasema nini? Tumekuja kumtangaza Mungu na mtume. Haya, ongeeni, tunakusikieni. La haula. Hayo majumba tukisema, mmoja wetu anasema shekhe, watu wanaigiza janna wallahi. Basi kila saa tukiambia, hey, kundi yenu ruti wapi? Masaki. Ambia nyinyi sasa huku Masaki hamjaona ruti isipokuwa Masaki. Tasurru nadhirin, mambo mazuri unaona macho yanafurahi, majumba haya ukifika Marekani. Sasa kuna watu wako USA, hata nje ya toki anaogopa, hata mwanga anaogopa. Mama huyu hatoki, anasema hofu zimemjaa, hata kazi hataki. Na wengi wengi Thailand, wapi, China. Kuna nchi moja tu, hii nchi nayo hii, kuna vijana wetu walienda soma huko, sio Mauritania bwana, shaisahau nchi hiyo, nafikiri sio Ujerumani, shasahau. Allah nao wawafikishie ujumbe wa Kiislamu. Yaani mtu kule akiugua majini hawaamini wala hawajui kwamba hivi vitu viko, isipokuwa wanamfungia sehemu, wanajua mwenda azimu. Wanajua ni na kweli mtu mwa majini unaweza ukaona mwenda azimu anaweza pita hapa akaanza kupiga kelele, anaweza akapiga kelele, manake wanakuehua. Kuna baadhi ya wadada fulani, dada mmoja hivi siku moja alikuja, alivyoniona akanambia, shekhe, nilishawahi kuweka azma siku nikikutana na wewe nitaswali rakaa mbili kumshukuru Allah. Nikamwambia asante. Hata leo kuna mmoja, leo ni yaumul jumaa, billahi alaikum, na sijamuuliza wa nchi ya mbali, naye kasali rakaa mbili. Najua ni furaha tu, mashabiki, wapenzi, na wengine wanapenda hizi njia tunazonasihiana hizi. Na wengine wanapenda hizi njia. Mahaba bwana yapo bwana, mapenzi yapo. Isipokuwa wewe mwehu mmoja Mungu hajakutahini, mshukuru Mungu asikutahini hivi hivi, usipinge. Yuko ndugu yangu kipenzi bwana, mtu wa sunna, sunna zake zimempelekea pahala apinga rukia. Haifai habari.
Nasema kwa sababu namudu rafiki yangu, kijana wangu. Siku hizo bwana, si unajua tena, Mungu sio mjomba wako, hajatoka kwenu huko. Mke wake akaingia kwenye ibtilaya, akapigwa jini nyoka. Sasa lile jini basi, yule binti akipandisha katika mwili kama lile jini. Sasa atafanyaje binti atulizani? Akampelekea kwa watu wa ruqya na wajua yeye, watu wenyewe tamaa mbele. Akaona binti mzuri yule. Basi yule bwana alinisikitikia, anambia wallahi vile walivyokuwa akimtibu mke wangu, akitoka tu hapa naambia kaoge janaba mke wangu. Kukumbatiwa kweli kweli. Shekhe vipi? Kaa bwana kule, tutakuacha umsomee mwenyewe. Ambia nikashikiwa mke wangu na nikalipa. Nikamwambia ni sawa yake. Ukitaka kuruka agana na nyonga. Hujawahi kusikiaga yale maneno, usimtukane mamba kama hujavuka mto. Wewe hujavuka maisha. Hujavuka maisha wewe. Alafu unaleta balaa kama hizi. Kwa hiyo watu wanaugua. Na haya mambo haya wala hayakupi udhuru wewe ni kiongozi wa serikali, hayakupi udhuru haya mambo. Yakikuandama yanakuandama. Mzee wangu mmoja ananipenda sana na mimi nampenda sana. Mashallah, yeye ni kiongozi mzuri katika jamii na kazi yake ni kutalk, ni kuspeech, ni kuzungumza. Kwa hiyo atatolewa, ataenda pahala, atazungumza kama ni nchi za nje. Anajua kizungu vizuri, si msomi. Lakini tatizo lake akienda kuona watu kigugumizi anatetemeka. Hata ile my name is fulani haijui tena. Hilo ndo tatizo lake, anatetemeka, hajiamini. Ambaye sasa wewe umetolewa labda Tanzania umekuja China, kaja kufanya nini? Hajasoma. Akasoma. Sasa makamu wake ndo anamwambia hebu ni respect, hebu nisaidie kidogo hapa. Ingia we, cover nafasi yangu. Basi yule makamu anatembea, anaongea. Anasema ana ile kadi ya bima ya afya. Anasema pesa alizozitumia kwa tatizo hizi hazina idadi. Alipokuja kwa Sheikh Othman nilimshika kichwa tu. Nikamwambia bismillah yarki, bismillah yabrik, wallahi yashfik min kulli da'in yudhik, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alipopigwa ayat kursi akaanza kuhema. Maanake miongoni mwa ile yahtazul jinni, alama za kupandisha, ulama ametuwekea dalili nyingi. Miongoni mwa dalili mtu kukenda miayo. Hii atathaubu minashaitani bwana. Kupiga miayo ni aina ya shetani. Mtume hajawahi kwenda miayo maishani. Na kama si shetani, ifikirie sasa hivi kama haijaja. Ifikirie hapo ulipo. Ukifikiria tu una inakuja miayo. Au kukwabua kwabua macho, au kugotagota vidole hivi, kutupatupa, au kusonya ukisema basi ujue hivyo, au kuyumba. Sasa shekhe wetu namfanyia dua, bismillahirrahmanirrahim, naona anayumba, anayumba, anaanza kulia, analia. Namwambia unalia nini? Naona hizo aya zinanikaa imani inaniambia una imani wala nini hapa? Wewe una maradhi, una dudu linaungua. Ngambia siku zote wewe analia kweli kweli, kwa sababu na mudu namcheza shere. Yake walia nini? Hizo aya zinachoma, naona imani shekhe. Nikamwambia una imani ya kukuliza we namna hii. Hii si imani ya. Nikamaliza mpaka mwishoni. Nikamwambia hapo vipi? Asili tena. Vipi? Nikamwambia haya, wewe wajua Kiarabu mpaka ukaonalia. Unajua maana yake hizi aya? Basi nilikuwa naona nalia tu, kitu kinaniambia nilie. Nikamwambia hivi sasa, halafu kuna kitu shekhe kilinikalia hapa, nimeingizwa kamera, nikajua mimi na ulcers chronic, nimeenda mpaka Thailand, hawajaona kitu lakini sikisikii. Nikamwambia Allah amekupa shifa, sema alhamdulillah. Nenda kwenye mkutano. We! Sio watu wa siasa, chiriku kasingiziwa. Pembe ambia shekhe naongea.
Sasa ananipa mkono, ambia shekhe, umeniokoa. Yaani nimezunguka mataifa yote kutafuta ilaji hapa. Nikamwambia ni Qur'ani tu. Hata mwanao angekuwa anaijua sawa sawa ungekuwa mzima. Ungekuwa mzima. Sasa mambo haya yapo. Na mtu asiseme Uislamu ni watu wa majini ukaponda, usiseme hivyo. Mimi hata mapasta nishafanyia ruqya, hata mapadiri na masista mimi nishafanya tiba juu yao. Haya ni mambo, na wale Wakristo walokuwa wasomi wanajua vitu hivi viko na kwenye Bible vimetajwa. Si ndio ile Bible iliyosema mapepo wakaenda kuwaingia nguruwe? Kwa hiyo vitu hivi Uislamu tunaambiwa mvyetu, kwa sababu Uislamu unaongea ukweli. Uislamu ndio unatoa elimu sahihi juu ya majini. Yaani Uislamu hauna kubebedua bebedua uongo uongo. Uislamu kweli umesema kuna majini wema. Japokuwa wenzetu hawataki kuamini hilo kama kuna majini wema. Majini wema wapo na ni ndugu zetu, na pepo wataiona, wataenda peponi ndio. Kwa sababu usione tu, usiseme jini mjini ukaona kitu kibaya. Umeumba wewe, huyo Mungu unayemwabudu ndo kamuumba jini. Kanatil jinni kabla al-insani bi'alfi ama, jini ameumba miaka 2000 kabla ya mimi na wewe. Majini wapo, na majini wana sifa zote za kibinadamu, ndio maana wakatakiwa waabudu. Majini wanakula, Sheikh, wanakula mavi makavu ya wanyama. Nimetumia lugha si nzuri, sio ya uweledi, kinyesi kikavu cha wanyama. Sawa sawa jamani, Na mifupa. Na majini wanataka kheri. Itaku la'inaini, ogopeni laana mbili, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas au dhilli almuthmira. Mtume kakataza watu kujisaidia chini ya vivuli vya miti au vyanzo vya maji au kwenye chini ya kivuli cha miti ya matunda. Watu wanabarizi, wewe unaenda kujisaidia. Mtu mmoja alikuwa anapita barabarani akaona kivuli kizuri cha kupumzika watu, kaenda kujisaidia. Jini hajakubali, Sheikh, jini mwema. Alipomaliza tu kujisaidia akasikia sauti, hey, zoa zoa. La haula wala quwwata. Akitizama haoni, we zoa, anatafuta cha kuzolea, ambia zoa hivyo hivyo na mikono yako. Angalia jini wanavyoondosha munkar. Basi akakimbia, kila anavyokimbia pia kimbia. Majini wenye hofu ya Allah wapo. Ukiingia katika vitabu kama Fadhail Sadaqat vya Sheikh Kandhlawi, utakuta ukisoma ule babu min khashyatillah, mlango wa hofu ya Allah, utakuta kuna mtu alisoma wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Sasa hii aya anairudia rudia kwenye kipembe cha nyumba yake, ikasikika sauti inamwambia, hiyo aya utairudia mara ngapi? Mpaka sasa tayari majini watatu washadondoka, washakufa kwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya majini Allah ndo kayaumba, yanakula, yanaoa na yanatenda ibada. Na ukisikia pepo na moto ni ya thaqalaini, na mtume ni ar-rasulu thaqalaini zuyina al-mashriqaini wal-magharibaini, mtume wa vizito viwili, sayyidil kaunaine, majini na binadamu. Na majini walisikiliza Qur'ani kwa mtume na wakafikisha kwa kaumu yao. Wa idh sarafna ilaika nafaru minal jinni tena sio yasmauna, yastami'una, kay istami' jayidan kay tafahama jayidan. Sio walisikia, walisikiliza kwa makini. Naweza ukasikia shekhe hujasikiliza, manake kusikia nimesikia sikia makelele huko, lakini kusikiliza nimesikia hizo tropic nimeielewa. Falamma hadharuhu qalu ansitu falamma qudhiya wallaw ila qaumihim mundhirin, wakaenda kupiga dawa. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin afu ya qaumana jibu da'i Allah, ya qaumana jibu majini yao. Kwa hiyo usiseme seme, ndugu zangu, siwakashifu Wakristo wenzangu enzi hizo, kwa sababu na mimi nilikuwa Mkristo, walikuwa wakija hapa sasa hivi wanasomewa Qur'ani na mambo yao yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nawaambia Wakristo wasiogope, hii sio tiba ya Waislamu peke yake. Na we Muislamu uliokuwa mchoyo, ni uchoyo wako. Uislamu hauna uchoyo. Uislamu unaruhusu mtu asiokuwa dini yako kumwombea dua, mambo yake yakawa sawa akiwa hai. Sawa sawa? Kwa hiyo waje watapata dua. Na ndio maana mapasta wa leo wanauza mafuta, wanakemea mapepo, wanajua yapo, wanakiri yapo. Kwa hiyo kupitia ishu ya namna kama hii tumetengeneza mafuta nasi niliyaelezea kwa kina, lakini kwa kifupi ni katika kupambana na hizi shari. Yale mafuta yaliyoelezwa na wanachuoni karibia 9 nimeweka ndani yake, halafu nikayasomea, kwa sababu sharti ya kusomea inatakiwa ile hewa yako tunaoita carbon oxide iingie humu. Imeingia hewa humu ya Sheikh Othman Michael, na mtu yoyote akiyapaka haya mafuta hayana ubishi. Yaani ukijipaka tu unasikia nafuu fulani. Na kitu ili ukikubali uanze kukitumia we mwenyewe. Mimi karibia familia yangu nzima kila mmoja ana kajichupa kake. Akiona haelewi elewi tu nakuta tayari mtu ashapaka. Kwa hiyo haya mafuta haya yanasaidia sana. Haya mafuta haya hayatolewi bure, utalipia chochote, lakini nasema haya ni msaada, sio biashara. Kwa sababu ingekuwa ni biashara, namna yanavyochanganywa utaona nikachupa kadogo, lakini vitu vilivyochanganya basi ni hasara tupu. Haya na faida hata, lakini yanasaidia sana watu, yanasaidia watu haya mafuta katika ishu ya mashetani mtu tumemwekea. Lakini kuna dawa ambazo wanachuoni wamezielezea kwa ajili ya bukhur, kwa ajili ya kufukiza, ikiwemo alititi, kibiriti upele, sijui mietu saila, zile nyasi za baharini na huo mti wa mkunazi. Ule mti wa mkunazi wenyewe acha kuchukua dawa nyingine yoyote. Ukichukua yale majani Sheikh Saimu ukatumbukiza mle, ukajifukiza ukajifukiza ukajifukiza, yenye inaondosha mashetani. Pia humo tumechanganya kwa sababu ya kujifukiza kwenye maji kama steaming. Lakini dawa za kula pia wamezielezea kama hizo bakalhadi sijui nini sijui nyingi sana, pia tumezichanganya humu. Kwa hiyo mtu akipata kopo ya kula, kopo ya kujifukiza na hii hapa ya kupaka, inshallah atapata nafuu kubwa sana. Mashetani hivi hawavipendi. Na mimi nitumie fursa hii kwamba Mwenyezi Mungu awie radhi hao wanawachuoni mpaka wameumiza vichwa wakaja kugundua vitu hivi visivyotibika hospitalini. Unaweza ukatumia, maanake huu ni mtihani kweli kweli. Ni mtihani, unamkuta mtu ana majini, anavurugwa, ana shida. Na sisi watu wa ruqya pia tunapata shida. Mara nyingine anakuja jibaba lina nguvu kweli kweli, mpaka unasema huyu tutamtibiaje huyu? Vurugu namna hii, watu wote wameshindwa kumfanyia ruqya, so ya ukali aliokuwa nao, kwa sababu ya ukali aliokuwa nao, lakini kwa sababu ya mbinu ambazo Mungu ametuwafikisha, basi unakuta tunafanikiwa. Tunafanikiwa. Sikumbuki ipi kesi ilitushinda, ipi kesi ilitushinda katika mambo hayo. Muda umeisha nami nishachoka, lakini pia kuna dawa zingine zichukue tu kwenye picha hizi. Kuna kinga ya nyumba, kuna kutapisha uchawi, sitaki kuelezea tena. Hii imekaa mfumo wa vidonge pia. Kuna mwingine anashindwa dawa ya poda, hii pia vile vile mtu aweza akanywa. Hii pia vile vile ya kuondosha mashakiri mengi. Na hii kifupi tu ni pisi 8, tosheka na hilo inshallah. Tukisema hapa tuendelee kuelezea hii video yenyewe, kamera zenyewe zishachoka. Inshallah angalia namba ambazo zinapita hapa mbeleni, alafu utaendelea kusubscribe katika channel za kwa mbele yenu pamoja na channel ya Sheikh Othman Michael. Mimi nakwambia watu wenye mashakiri na mahasad na manini waje tu huku, mida bado tupo hai, Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah. Safirini, njoeni pia katika miji yenu, tukiafikiwa tutakuja, hakuna wasiwasi. Dawa zetu hizi na nyingine zinapatikana Mombasa, Mwangi Samaki, sehemu inaitwa Guraya. Ukifika pale namba zetu tulishawahi kuzitoa, na kama hauna utatuambia, tutakupatia, au tunaweza tukakuagizia kuku huku. Lakini sisi tunapatikana Buguruni Rozana, pia utatupata kwa ajili ya arruqya na masala mengine. Lakini pia msikiti wa Mtoro pale jirani kuna duka Kubwa la Sheikh Saimu Gwao. Nashukuru watu wananipigia simu na waelekeza huko. Pia ukifika kwa Sheikh Saimu Gwao zipo dawa utapata. Pia ukifika ukiwa mjini pale utapata, na kama kuna jambo la ziada basi atakuelekeza uje huku moja kwa moja. Baada ya kuyasema hayo, inshallah nikutakieni Ijumaa njema. Tumwombe Mwenyezi Mungu sote atukubali na atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.